Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa asdaqu fi qawlihi walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Rasulullahi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yanamu aynahu wa la yanamu qalbu. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa mbora wa viumbe Saidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa muda niliyopewa dakika 5 hizi, ningependa kuwakumbusha kitu kimoja kuhusiana na mada hizi mbili ambacho ni swala. Swala tunavyojua sisi ni nguzo ya pili katika nguzo za Kiislamu, na swala ndiyo kitu cha awali sana ambacho mwanadamu atakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama katika matendo yake. Ikiwa kama swala ni nguzo ya dini, kwa nini sasa sisi wanadamu wa Kiislamu tunahimizwa katika kufanya ibada? Kwa sababu swala ambayo ni nguzo ya pili katika dini ya Kiislamu, la islama bila swala, kwa sababu hakuna Uislamu bila ya swala. Uislamu unafungamana na ibada ya swala, kwa maana mwanadamu wa Kiislamu anaposwali ndipo anapotii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuikamilisha dini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema as-salatu imaduddin, kwamba sala ni nguzo ya dini. Wa man tarakaha faqad taraka ad-din, atakayeacha swala ameiacha dini. Kwa maana nyingine ameiharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuswali kutakusaidia wewe mwanadamu wa Kiislamu kuwa karibu na Mola wako. Inawezekana pengine amali unazozifanya zisije zikakidhi vigezo vya kukufanya wewe uwe mteule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapojihimiza katika swala inakuwa sababu kubwa ya kukufanya wewe kujikithirishia amali za kheri katika amali ambazo umelazimishwa wewe kuzifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema ya kwamba aqimi salata liduluki shamsi wa ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Hii ni amri ambayo mwanadamu wa Kiislamu amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kusimamisha swala. Unaposimamishwa sala kwa maana ya kuswali kwa wakati wake na kutekeleza sheria zake, inakuwa sababu kubwa sana wewe mwanadamu wa Kiislamu kuwa karibu na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema fasbiru ala ma yaqulun, stahamili kwa yote wanayozungumza dhidi yako. Wakizungumza jambo lolote lile baya linalokuhusu wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, istahamili, lakini msabihi Mola wako kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha, mtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla jua halijachomoza na kabla jua halijatua. Kwa maana hiyo, mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa asimame imara katika kufanya ibada usiku, katika ibada za nafila, pia na ajihimize katika kuswali swala za faradhi, kwa sababu ni muhimu sana katika maisha yako wewe mwanadamu wa Kiislamu. Na katika pointi ambayo ni ya pili kuhusiana na masala ya kusilimisha, nadhani sisi wanadamu wa Kiislamu, pointi ya kwanza ya muhimu zaidi ambayo tunatakiwa tuifahamu ni kuwa uwepo wa wasiokuwa Waislamu katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu si kwa bahati mbaya, kwa maana wao wameumbwa kama tulivyoumbwa sisi, kama Allah alivyosema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Nimeongeza shukrani. Allah anasema, enyi watu, mcheni Mola wenu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja. Kwa maana hiyo, wanadamu wasiokuwa Waislamu ni watu na wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili waishi katika mgongo wa ardhi. Baada ya wao kukeuka sheria ya Mwenyezi Mungu na kujichukulia ibada zao ambazo hazipo katika utaratibu wa maadili na mfumo wa kibinadamu, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza sisi tuwe ni watu wenye kuwaita wale katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Inawezekana si wote wenye kuwa na hekima na yale mawaidha mazuri ya kuwaita watu, kuwatoa katika dini fulani na kuwaleta katika dini ya Kiislamu. Tunatakiwa sisi wanadamu wa Kiislamu tuwe ni watu wenye kuishi Kiislamu. Tunapoishi Kiislamu sisi tunatengeneza mazingira mazuri sana ya kuwavutia wale wasiokuwa Waislamu ili na wao watamani kuishi katika dini ya Kiislamu kwa kufuata mwenendo na taratibu za manabii. Na kama tutahimizana kuishi Kiislamu, inabidi sisi tuwe ni Waislamu wanaofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufuata mwenendo wa Mtume, moja ni kuiga kwanza tabia zake, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuitukuza sifa na hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia njema. Hivyo sisi tunatakiwa tuwe ni watu wenye kuwa na tabia njema. Tukiwa na tabia njema itatufanya sisi kuwa na mvuto wa kuwavutia wasiokuwa Waislamu kwa kule kuonekana sisi tukiwa ni watu wenye kuwa na tabia njema. Na hatuwezi kuipata tabia njema, lazima tuifuate Qur'ani, kwa sababu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana khulquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Tunapozungumzia tabia njema, tuelewe ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha tabia na ibada. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anapotuamrisha sisi katika kuswali, malengo ya kufanya ibada ili tuweze kufaulu. Lakini kama tutafaulu, huwezi kuwa mwanadamu aliyefaulu, lazima uwe mwenye kuwa na tabia nzuri. Hata ilipokuja funga ya Ramadhani, kama Allah alivyosema, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina na min qablikum la'alakum tattaqun. Malengo hapa ni kuwa wacha Mungu, lakini ucha Mungu ambao unaotakiwa kuwa nao, huwezi ukawa mcha Mungu halisi, lazima uwe na tabia nzuri. Hivyo tunatakiwa tuwe ni Waislamu wenye kuwa na tabia nzuri ili kuwavutia wale wasiokuwa Waislamu ili waweze kuja katika dini yetu. La kwanza. La pili, tunatakiwa ni watu ambao tunahimiliana na wasiokuwa Waislamu katika mazingira ya kijamii bila ya kubaguana katika dini zao. Tunafahamu kwamba dunia nzima haiwezi kuwa wote Waislamu ila kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kwamba dunia nzima itabaki kuwa kama ilivyo, nyinyi wanadamu endeleeni na juhudi zenu za kulingania, lakini nimeshahukumu watakao kuwa Waislamu idadi yao ni kamili kiasi kadhaa, na wale wengine wote watakuwa si katika Waislamu. Lakini mnatakiwa muendelee kuwa na juhudi ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu kwa hikima na mawaidha mazuri. Hivyo basi tunatakiwa tuwe ni watu ambao tunahimiliana na wasiokuwa Waislamu kutokana na harakati mbalimbali za kijamii. Kama vile inawezekana kuna kazi ambazo tunaweza tukazifanya pamoja. Tutakuwa ni watu ambao tunafanya kazi pamoja. Dhihirisha tabia ya Kiislamu pale unapokuwa katika jumuiya ya watu wasiokuwa Waislamu, ili tabia zako za Kiislamu ziwe kivutio kwa wale ambao sio Waislamu waweze kuja kukufuata wewe katika dini yako. Inawezekana unaweza ukatumia nguvu na nguvu zako zikawa hazisaidii chochote katika kuwavuta wale ambao unaotaka washirikiane na wewe katika dini yako, kwa maana ya wao pia wawe Waislamu, wakashindwa kuja Kutokana na ukali wa kauli zako au na nguvu ya mkono wako, ila unapotumia busara, unapoishi Kiislamu kwa maana ya upole, utulivu na kuzingatia uadilifu, utakuwa ni miongoni mwa watu wanaosaidia Uislamu kwa asilimia kubwa sana, kuwavuta wasiokuwa Waislamu kuja katika dini ya Kiislamu. Katika hapa inshallah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakuwa ni mwenye kusimamia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Sharif, asante sana kwa mada yako ambayo ilikuwa ikilenga na kuambia watu na kuwakumbusha kuhusiana na swala zima la ibada kubwa, nguzo ya pili ya Uislamu ambayo ni swala. Na kwa kuwa umefikia katika kipengele hicho, ningependa kustopisha au kuhairisha kwa muda mfupi semina yetu.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.